Sasa hapo siwezi sema ni kwa nini, lakini I think mingi ni mazoea, kwa sababu mtu anaangalia, una ile tu una neglect, unasema nimezoea kupita hapa, maybe maji yananifika kiwango fulani, so unaona, ama maybe unaangalia unaona rafiki yako amevuka, pia mnaamua mshikane mkono, mnavuka watu wengi. So hiyo ni mingi, I think ni peer pressure pia, naweza sema ndo hiyo. So kitu mnaweza saidia ni serikali ipeane onyo kwa mtu ambaye atapatikana akivuka, wajue vile tutafanyiwa. Okay.
Pia tungepata mama aongee.
Kulingana na mvua vile inanyesha, ni vizuri tungependelea pia serikali ishughulike, iangalie mambo kama hii ambayo inaendelea, kwa sababu just the other day nimeokoa watu wawili ambao walikuwa wameingia kwa mto ambao inajulikana kama Musui pale mahali karibu na Sultan Hamud.
Tafutia
Sasa usiku wa leo kuna wale ambao wameweza ingia kwa hii mto ambayo inaitwa Muoni ambao tunasikia kwa umbali ni watu nane, na by the time tufike walikuwa wameshapelekwa. So ni maombi yetu kwa serikali, kama inawezekana waweze kutuwekea bridge hapa, waweze tukuwekea flyover, kwa sababu ukiangalia wananchi wengi sana wanafanya kazi pande hii ya soko na wanarudi pande hii. So tungeomba sana muangalie hiyo maneno. Another thing, hii mvua vile inaendelea inazidi kabisa, so tungeomba serikali watoe onyo kali kwa wananchi ili waache kuvukia vukia mahali haiwezekani. So sina mengi, asanteni.
Lakini ni hasa tuulize kwa nini.